Silence. Maana yake kule mitaani watendaji wa mitaa kunatakiwa kuendelea na usafi siku ya wiki ya mwisho ya nini? Ya usafi. Baadhi ndio tunajiteua na kuja kuangalia ni sehemu gani ambayo tunavamia kama kata. Lakini hakumaanishi kuvamia kwa hapa eti mitaa mingine leo iwe silence, watu wanacheza draft tu, wanaendesha bodaboda. Ninaomba mtendaji niliagize hili kupitia afisa afya kwamba Jumamosi ya kila mwisho wa mwezi kila mkazi wa Mafiga yoyote anayejijua ni mkazi wa Mafiga kupitia wenye viti wetu na watendaji wa mitaa lazima wote tuwe kwenye usafi. Na baadhi ndio tutakuwa labda tunateuana, tunakuja kukutana mahali hasa chama ndio tunakuja na sehemu baadhi ya viongozi na wananchi kidogo wa eneo husika tunaolivamia, wale wana haki sasa ya kuwa eneo la nini la tukio. Mfano leo itakiwa wananchi sasa wa eneo la Mafiga A tuwe nao hapa na sisi baadhi ya viongozi, lakini Mafiga B na mitaa mingine yote walitakiwa watawanyike kwenye mitaa nini ya kwao kuangalia maeneo gani na wao ya usafi ili yafanyike. Kwa mimi niwashukuru sana, lakini pia niagize kwako afisa afya hapa sasa, naomba pawe peupe, iwe mvua imenyesha iwe kiangazi. Hatuhitaji tena kusikia kwa sababu mtu ameliwa na nyoka hapa, amegongwa na nyoka, kujirudia. Leo amegongwa mtu mzima kidogo, misuli yake ni migumu migumu, tungegongewa vitoto vyetu hata pale asingeomba maji. Na tunamshukuru sana Mungu na jitihada za hata za zahanati yetu ya Mafiga kujitahidi angalau mgonjwa kumtreat kwa kumtia drip na kumpeleka hospitali kubwa. La sivyo maana yake ile sumu ingetembea ingeweza kufikia kwenda kuzima ule moyo. Lakini tunashukuru sana kwa nyinyi mliojitoa, tuendelee na moyo huu huu, maana yake kweli huu ndio uzalendo kwa ajili ya kata yetu, manispaa yetu. Tunahitaji manispaa iwe safi. Kwa mimi nikishukuru sana chama, niwashukuru pia mratibu kwa nafasi pia ambayo uliotumia kupiga hata simu tu tukapewa vifaa, lakini nafikiri kwa sababu ni mara ya kwanza, naamini tu tutaendelea kuzoea kwa ajili ya mazingira yetu ya shule yawe rafiki na maeneo mengine yote yawe rafiki. Naomba afisa afya, maeneo yaliyobaki haya, naomba Jumatatu mpaka Jumanne kusiwe na majani tena hapa. Kama hii tumewake mliomba wenyewe kwamba tumepaacha kwa sababu na wanafunzi na wenyewe watamalizia kwa kusaidiana na hao walimu sasa. So waachie tu wanafunzi na hao walimu washike mafyekeo na wanafunzi wafanyeje? Wasaidiane kuliko kuachia tena watoto wahangaike na hilo jani, mwisho wakutana na mijoka tena kule. Mimi niwashukuru sana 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 sana. Ndio tumeanza hivi, mwanzo ni mgumu, lakini naamini sasa hakuna Jumamosi yoyote itakayomisi kwa sababu yoyote eti kwamba hakuna usafi kwenye kata yetu. Kwa pia pamoja na haya, isiwe tu Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Kila majani na uchafu wa aina yoyote unaoonekana kwenye mitaa yetu ambayo sio rafiki, naomba ukasafishwe. Pamoja na kwamba niwapongeze, mitaro mingi inaendelea kufukuliwa. Hii sasa iwe ni sera. Watu wanaosubiria mvua inanyesha wanatupia uchafu kwenye mifereji yetu, hao watu naomba wawajibishwe kulingana na sheria zetu za manispaa yetu ya Morogoro. Kwa kusema hivyo, narudia tena, niwashukuru wote viongozi, wananchi, niwashukuru chama, kwa kweli mmetutia moyo sana kwa ajili ya hali hii.